Utahisi vipi wakati familia au watu ambao unawaamini wakakushurutisha kufanya jambo ambalo daima linakuacha na aibu au machungu?
Mtoto alikufa, alitoka amekufa.
Hujambo na karibu kwa makala ya maisha kutoka BBC ambayo yanaangazia masuala ya afya yanayoonekana kama mwiko. Mimi ni Mariam Dodo Abdallah, ni wakati wa kufunguka. Hii leo tunaangazia mila na desturi ambayo imekuwa tangu jadi. Ni mila ambayo inafuatwa sio tu hapa Afrika lakini kote duniani. Tunakwenda Tanzania ambapo yupo mama mmoja ambaye akiwa na miaka 8 tu familia yake ilimlazimisha kutimiza mila na desturi za jamii yake, hatua ambayo iliyaathiri maisha yake.
Jina langu Mariam na nipo na siri. Nilipokuwa na miaka 8, wazazi wakakaa wakasema natakiwa mkeketwe. Nilipofika 18 miaka nikabahatika kupata mume, tukaishi wote, nikapata ujauzito wa miezi hii 3. Mwanamume yule akaanza kunirudisha nyumbani. Nilipopata ujauzito nilipata shida sana upande wa kujifungua. Niliumwa siku moja kuanzia saa 11, saa 10 za usiku. Nikaumwa mpaka hadi saa 2 za usiku kwa sababu mtoto hakuweza kutoka. Akanipakia kwenye trekta mpaka ikawa hospitali ya wilaya. Mtoto alikufa, alitoka amekufa. Baada ya kutolewa yule mtoto ndio maisha akazidi kuwa magumu kwangu. Maana nilivyotolewa yule mtoto nikapata matatizo makubwa sana, nilipitiwa na matatizo makubwa. Maana mtoto yule aliniharibu kila kitu, nikapata nyonga zikaharibika, nikapata fistula. Yaani matatizo niliyopata hapo nimepata karibu miaka 5 nimekaa nayo na hali hiyo ya kuteseka namna hiyo. Leo ni siku kubwa kwangu ya kumwambia William siri zangu.
Sijui anachotaka kuniambia.
Sasa hivi nimeshajisikia muda mzuri wa kumuelezea mume wangu ajue mimi matatizo yangu. Asante mume wangu kwa kuja. Nashukuru umenisikia wito wangu. Mimi tumeishi mpaka sasa hivi tuna miaka 3, sijawahi kukwambia mimi siri yangu. Kwa hiyo nakwambia siri yangu. Mimi nimepata VVF ambapo ni fistula.
Fistula hiyo ulisababishwa na nini mke wangu?
Hiyo fistula nilisababishwa wanakeketwa. Ile njia ikawa finyu. Kwa hiyo kukeketwa kule kulisababishwa na njia kuwa finyu. Baada ya mtoto alivyoshindwa kutoka, wakabidi wavute. Wakavuta yule mtoto, mtoto akatoka amekufa.
Pole sana kwa matatizo uliyoyapata,
Na mpaka sasa niliambiwa kuwa nikipata ujauzito nipelekwe hospitali nikachanwe kabla ya miezi, inavyofika miezi 9 tu niende hospitali wakanchane ili niweze kupata mtoto.
na mpaka sasa hata ukipata ujauzito nitakuwahisha hospitali ili ukapate huduma haraka ya matibabu.
Nashukuru mume wangu.
Mke wangu, tutaendelea kuwa pamoja kwenye tabu na raha, tutashikamana, sitokuacha.
Ni sikuzani kuwa utakuwa kama hata nikikwambia utazani hutanielewa, lakini nashukuru umeshanielewa mpaka sasa. Tunaweza nakupenda sana. Na mpaka sasa hivi nipo huru kwa sababu nikaa nimeweka kama mzigo. Kwa hiyo mume wangu hata ningepata tatizo asingenielewa kwa sababu sijawahi kumwambia siri yangu nilionayo.
Mimi nimefurahi tu kwa kuniambia, nitazidi kumpenda na sitomuacha milele, yani afe yeye au nife mimi.
Mimi na yeye tutakuwa tumekijenga kitu fulani, kwa hiyo tutakuwa tupo, uhusiano utakuwa mzuri.
Bila shaka ni siri ngumu sana kuweza kumfungukia mumewe. Asante sana Mariam kwa kufunguka, sio tu kwa mume wako lakini kwetu sote. Kumbuka makala haya ni yako pia na unaweza kushiriki kwa kufungua ukurasa wetu wa Facebook, tafuta BBC Swahili au Twitter @BBCSwahili, alama ya reli funguka. Pia unaweza kupata taarifa kuhusu jinsi unavyoweza kupokea msaada katika mtandao wa bbcswahili.com. Katika studio zetu leo tunaye mama ambaye amepitia mengi mazito likiwemo ukeketaji. Uvumilivu na kampeni yake dhidi ya ukeketaji wa wanawake umemfanya kupata tuzo kadhaa ikiwemo ile ya Young Achievers. Lakini sio wote ambao wanafurahishwa na kampeni yake hii sasa. Sadia Hussein kutoka Tana River, karibu sana.
Asante.
Umemtazama Mariam hapo na aliyoyapitia. Kitu gani kilichokuwa chaendelea ama wafikiria wakati ulipokuwa ukimtazama?
Kwa kweli kidogo nilianza kukua na ni kama nimeanza kukumbuka pia yale ambao mimi pia nimepitia. Mimi ninapokumbuka miaka 10, wakati nilikuwa nasoma shule, wasichana wenzangu walikuwa wananiambianga, wewe huwezi cheza na sisi, kuna vile wanaonanga kikwetu wanaita bara hivyo tu, ni kama unanuka ama nini, unatengwa, unatengwa.
Mchafu yani.
Kuna ile unyanyapaa inakuanga, huwezi cheza na wasichana wenzako mpaka uweze kupitia ukeketaji. Sasa ilibidi pia mimi niwe na furaha ya kuweza kuja kucheza na wasichana wenzangu. Kwa hivyo nimejitolea kwa hamu, nikaitikia mamangu akisema anataka kunikeketa, nikakubali. Na mwenye alinikeketa alikuwa ni nyanya yangu mzaa babangu. Kweli nilikuwa nafikiri ni kitu tu, kijembe inapita mara moja, inawekwa, imeisha, basi unaenda unalala. Kumbe wanaenda wanatoa nyama pande hii, wanatoa ingine. Wewe unasikia tu sauti ya kijembe inaitwa krrrr, hivyo tu. Yaani ni kama roho inaenda mbio, lakini huwezi toa hata sauti kwa sababu tayari wameweka vitambara nyingi kwa mdomo yako. Hakuna vile unaweza toa sauti, hata ukitaka kutetea maisha yako huwezi. Saa zingine hata unaweza kuta umekufia mkono yao kwa sababu hawajali, wao wanang'ang'ana na hiyo mahali kama hebu niambieni kuna mahali nimebakisha, wanaelekezana na wewe huku
Kwa wakati wote una uchungu.
unaumia na machungu, unasikia kukufa.
Kwa wakati huo hayo yalipokuwa yakifanyika, kitu gani kilikuwa chaendelea katika akili yako? Ulikuwa unafikiria nini hususan kwa familia yako, mamako, nyanyako ambao pengine ndio wahusika wakuu wa kukupeleka kukeketwa?
Mimi kwanza nilikuwa kwa njia panda. Huku nafikiria enyewe sijavunja mamangu morali, nimeweza kutii amri ya mamangu. Na tena najiuliza, na hii ukeketaji yenye nilikuwa na hamu nayo kukuja kufanyiwa ni hii kweli? Hapana, naona kuna hitilafu ama kuna shauku fulani mimi naanza kuhisi. Lakini sasa baadaye walipomaliza, kumbuka hakuna dawa yoyote ya kuzuia maumivu ama nini unapewa. Wanachukua mavi ya punda, makaa moto, inawekwa kwa wanachimba shimo hivi, inawekwa hapo. Sasa hiyo ndio dawa yako, inawekwa hapo, unakalia. Saa ingine wanatuanga makaa yale nyeusi, wanaongeza, kuna kitu ingine kikwetu inaitwa heldit, wanaongeza hapo.
Unafukizwa nayo
Na sasa hiyo ndio pia wanamagilia magilia. Na hiyo mahali tayari umeshonwa, miguu imefungwa kuanzia inaitwaje?
kwenye nyayo,
Nyayo mpaka huko juu kwa kiuno, inafungwa miguu yote.
kiunoni. Na kwa wakati huo umesema kwamba shughuli ilifanyika, madhara ya baada ya kukeketwa ni yapi?
Niliolewa mapema juu wakati nimemaliza shule hivi, sikuweza kupata mtu ambaye ananifadhili kunipeleka kuendelea na masomo. Kwa hivyo ilibidi niolewe. Nilipoolewa nilipatana, sasa unajua wasichana wanapenda kuongea harusi, harusi, harusi. Harusi najua ni jambo la furaha sana. Lakini vile niliolewa, nilianza tena huzuni. Nikasema, jamani, si watu wanasema harusi ni furaha, mbona inakaa hivi? Baadaye tena shida haikukomea hapo. Nikapata ujauzito, nikataka kuzaa msichana wangu wa kwanza. Wakati ninajifungua, nilikuwa kwa maumivu kwa siku 3.
Nilikata hata tamaa kwa maisha. Nasikia tu mamangu akilia kwa mbali, watu wakisema Mungu saidia, Mungu saidia. Lakini Mungu amenisaidia kweli, nikajifungua mtoto wangu wa kwanza. Nikakaa siku 40 kwa nyumba, nikiwa nauguza hiyo jeraha. Kila siku nikiamka, nilikuwa naangalia mtoto wangu, naangalia kidonda changu, nasema Mungu ni asante, umenipea msichana ambaye sitaweza kubali haya machungu mimi napitia apitie pia.
Na pengine wakati huo ndio ilikujia rohoni kusema kama kwa kauli uliotoa kwamba singependa mtoto wangu, binti yangu apitie niliyoyapitia mimi. Najua ni mazito, najua ni jambo lisilo rahisi, lakini ndio jambo ambalo unaweza kuchukua muda kidogo. It's okay. Si jambo rahisi bila shaka, na twakushukuru kufika hapa kuweza kuzungumza na sisi. Saadia, tutarejea kwako baadaye. Hebu sasa tupate takwimu za hali ilivyo barani Afrika kuhusu mila na desturi hii ya kuwakeketa wanawake na wasichana. Na Ngendo Angela.
Ni neno linaloibua jazba na hisia. Watetezi wake huitetea kwa jino na ukucha, na wanaopinga huipinga kwa kila silaha walionayo. Lakini vita vinapozidi kuchacha, wasichana na wanawake milioni 200 katika mataifa 30 duniani tayari wameshakeketwa. Somalia inaongoza. Ripoti ya shirika la afya duniani inaonyesha kuwa asilimia 98 ya wanawake na wasichana wamekeketwa hapa. Taifa hili la upembe mwa Afrika bila shaka linaongoza kwa orodha ya mataifa ya Afrika. Nchini Mauritania, wasichana hukeketwa wakiwa na umri wa mwezi mmoja tu. Shirika la kutetea watoto duniani linakadiria kuwa ukeketaji nchini humo umefikia asilimia 67. Viwango vya ukeketaji ni tofauti. Wanaokeketa wanataja kuwepo kwa ukeketaji mdogo hadi kwa ule ambao sehemu yote ya siri hukatwa na inayosalia hushonwa, huku nafasi ndogo ikiwachwa kwa ajili ya hedhi na haja ndogo. Zaidi ya wasichana na wanawake milioni 8 duniani wamekeketwa kwa njia hii.
Ni takwimu ambazo zinazua wasiwasi na shinikizo ya kutafuta suluhu la kudumu kuhusu desturi hii. Tutapumzika kidogo na baadaye tutaungana na mtaalamu wa masuala ya ukeketaji Jamila Mwanjisi ambaye amekuwa akiwashughulikia wasichana wengi wanaopitia ukeketaji nchini Somalia. Tunafunguka.